Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamupatia msaidizi wa kufanana naye.
Mwaka 2025 ni miongoni mwa miaka bora sana ama miongoni mwa mwaka bora sana kwa huyu mdada ambaye anaitwa Lydia. Safari yake ya kujitafuta kimuziki alianza kupitia BSS, yani Bongo Star Search, lakini haikuwa poa sana.
Lakini wewe ukiondoka leo fresh, yani mimi kiroho safi. You didn't do well singing wise.
Bahati mbaya ni kwamba haondoki leo, wewe ndio utaondoka.
Juzi kati ameweza kwenda viral kina manoma kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, mostly Instagram lakini pia TikTok, au sio eh? Baada ya Mbosso all the way from WCB Wasafi kuweza kumpost na kusindikiza na caption ambayo inasomeka, mwenye namba ya mdada huyu anisaidie niweze kukutana naye. So miongoni mwa wadada ambao nimewahi kuwashuhudia wanajua kuimba, wana vocal nzuri, ni huyu mdada ambaye anaitwa Lydia, moja kati ya wadada pia ambaye ana sensitive story nzuri kinoma noma. Umeona kwenye safari yake ya mafanikio ya kimuziki ama kujitafuta kimuziki. So Mbosso aliweza kumpost pale Insta story akiwa anaimba, which of course anajua kuimba, umeona. So Mbosso baada ya kumposti tu na kusema kwamba anamtafuta huyu mdada, anga la Instagram, TikTok na mitandao tofauti tofauti ya kijamii likaanza kuchafuka. So watu wakaenda kumchimba zaidi, huyu mdada ni nani, ametokea wapi, anafanya nini, kwa nini hadi kafika pale Mbosso amempost na vitu kama hizo. So endelea kwanza kusikiliza jinsi ambavyo mdada alikuwa anaimba, alafu mambo yawe chikene. Mimi naitwa Middle Brain. That's for today. See you next time. Bye bye. Easy now. So subscribe YouTube channel yetu ambayo tunatumia Nje ya Box TV.
Anyway, kakangu amekimbilia kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamupatia msaidizi wa kufanana naye. Kakangu naye ana mbwembwe, kamsifia pale mke wake, oh. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Basi mamake naye pale akatoa akamwambia, ya wawile mapenzi, ya wawile mapenzi, usisikize maneno maneno atakuumiza roho. Nikaa wiki tu ananipigia simu ananiambia, nataka nipate lao nafasi hii nipate kusema nawe kidogo. Ah mama moyo ninaumia. Nikamwambia nini shida? Akaniambia ni huwezi amini dada, tuna siku 3 toka tumeachana, yaani juzi kuamkia jana, yaani hata wiki haijaisha, kinachonsikitisha tayari ameshapata bwana wewe, alafu hawazi haonyeshi dalili ya macho. Nikamwambia tulia kaka, sikia, twanga ugali foundation weka ya samaki, ni katikati ya Januari, haribu jina jenga mwili. Sasa hivi ashachangamka, sasa hivi anapiga tu abelela na beleli, sijui kitu gani uko na mazila mwina.